Hii tunatakiwa tuinunue, tunatakiwa tuinunue, sio mchango.
Ninunue. Sawa. Sasa wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, ninunulieni kama mimi kipenzi chenu kweli. Nataka kuona kwa vitendo.
Hii picha bei ya kwanza kabisa ni shilingi 100,000.
Yes. Asante. Asante.
Bei ya kwanza kabisa ni shilingi 100,000.
Asante.
Bei ya kwanza kabisa.
Bei ya kwanza.
Kwa hiyo wachange mpaka ifike 10, mpaka ifike 100,000.
Kuna mtu mmoja hapa ameshatoa shilingi 10,000.
Bei ya kwanza kabisa.
Na bwana mkubwa pale naona anajisachi. Ndio inapokuwa. Wape salamu. Naam. Naam.
Bado, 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 bado.
Twende twende. Kwa maana hichi ninachokifanya chote hamkithamini.
Zinakuja, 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 zinakuja.
Au Mungu aliyefanya hamumthamini? Basi ngoja niondoke bwana. Wape salamu.
Twende, twende, twende.
Mimi najua kwangu mimi itakuja 10,000 tu. Hata 1,000 moja tutapokea. Wapewe nini? Yes. Mwenyekiti wa kamati ya hamasa na mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Bouncer, kaa pembeni kidogo, picha zipigwe. Mwenyekiti subiri usikate, nataka uturn around wakuone. Yani, yes, kule kule upande ule kule. Yani simama kama huyo. Turn around mwenyekiti. Naam. Baada ya hiyo 1, 2, 3. Makofi tafadhali.
Kuna moja ya shabiki kutoka hapa Dodoma ambapo uzinduzi wa wiki ya mwananchi umeweza kufanyikia hapa. Kwanza mambo vipi? Niambie unaitwa nani na
Niko fresh na sisi ni wanayanga ambao makao makuu Dodoma, ambao ndo tumetengeneza shughuli yote hii. Kwa jina naitwa Hussein Yanga au jina langu ni Hussein Ali, ila jina langu maarufu sana Hussein Yanga. Na natoka tawi la makao makuu Dodoma. Tumetengeneza shughuli yetu na najua shughuli yetu leo imefana. Na tumependa wageni mbalimbali wamekuja, japokuwa matawi mengi mengine hayajaja, ila tunashukuru kwa waliokuja, tunashukuru kwenye kilele chetu hichi.
Sawa, pengine ukiwa kama shabiki wa Yanga, tunakwenda sasa kwenye ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara na mashindano mbalimbali. Usajili ambao timu yako imefanya unafikiri itafanya vizuri tofauti na msimu uliopita?
Bana, katika usajili uliofanyika nipo 100%. Yaani 100% nipo 100% kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tumewakata wengi tu, tumewakata wachezaji waliobakia na wanahesabika. Amir Moyo, Feitoto, nani mwingine, Fabregas kabakia, sawa. Waliobakia ni wanaeleweka, ni wale wana mpira, wana nini, mpira pasi nyingi. Sisi tunapiga pasi, hatuangalii chini, tunaangalia juu, tunapiga pasi chini, sawa. Kwa hiyo sasa hivi kwa watu tulioongeza tuna imani kabisa huko tunapoelekea. Yaani huko tunapoelekea sisi tulikuwa tunataka hata kwa leo hivi sherehe inafanyika hapa tuombe hata game nao wale. Tulikuwa tunaomba hata game nao. Sisi wanaangalia tunawasajili sisi. Sawa, kisha wao wanamchukua. Sawa. Angalia wao waliomtolea macho wao wamemchukua mzee. Sio ni kuli yule. Hatujajua sio ni kuli kapinda mgongo.
Lakini wanasema shughuli yake sio ya kitoto.
Sasa shughuli yake ya kitoto, wewe huwezi kutuletea mtoto aje shindana na nini na kina Feitoto, utakuwa ujinga huo bro. Yaani sikudanganyi. Game yetu la Bongo, yaani soka la Bongo. Sawa. Wewe huwezi tukatuletea yule mzee yule, mchele wa wapi yule unaitwa? Mchele wa Shinyanga, yule mkuli kapinda kabisa mgongo. Wewe sisi tunatoa pasi chini, wewe paka uangalie juu vipi sasa? Mzee ataumia. Ndio ile mtu anaumia nani? Anawekwa nani? Anawekwa benchi. Wanasema kawekwa benchi kavunjika mguu. Na huwezi kaje kushindana na watoto. Sisi yani bro, sisi tumejipanga msimu huu. Yaani tumejipanga.
Sawa.
Sisi tuliondoka kinyonge kwenye ile game ya nani. Ila msimu huu tumejipanga. Yaani mimi kwa mimi hapa nilikuwa nataka sawa niondoka kinyonge taifa juzi kati, ila nilikuwa naomba game itokee hata friend game. Ila najua haiwezi katokea, nilikuwa naomba game.